Haleluya, mtu wa Mungu. Nataka niseme kwamba wanaopambana na mtu wa Mungu aliye sahihi, aliye kweli, ambaye amesimamia kweli, wanapambana na Mungu moja kwa moja, kwa sababu Biblia inasema kwamba watumishi wangu walio, yani watumishi wa Mungu walio katika kweli ya Mungu ni mboni ya jicho. Biblia, Mungu anawatazama kama ni mboni ya, yani ni mboni ya jicho la Mungu. Sasa anayewagusa manake anamgusa Mungu. Hivyo niko hapa nataka nikwambie kwamba mamlaka na serikali kiujumla na watu na viongozi mbalimbali wanaopambana kuhangaika kwa namna yoyote, kwa juhudi zozote, ili kuhakikisha wanaizima ndoto iliyo kwa Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi nataka niseme kwamba ndivyo wanavyopambana kuyazima maisha yao, ndivyo wanavyopambana kuyazima maisha yao. Wewe mwenye mamlaka, wewe unayenisikia, wewe unayesikia maneno haya, unayepambana, unayetumia nguvu, pesa, mamlaka ulionayo, cheo ulichonacho kuhakikisha unaua ndoto iliyo kwa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile. Wewe haki yake uioni, haki anayofanya uioni, injili anayohubiri uioni, ukweli anayosema huuoni, lakini unachokiona wewe, huyu mtu hafai, huyu mtu anasema sana watu, huyu mtu atakiwi kuabudu, huyu mtu anawazungumzia sana watu, ilitakiwa aabudu pasipo kuwasema watu. Mimi nakwambia ndugu, hautafanikiwa, hautafika lengo, ila unachopambana nacho, unapambana kuzima maisha yako, utayazima maisha yako. Mtumishi wa Mungu aliyesimama katika haki ni mboni ya jicho la Mungu. Hivyo ndugu, nakupa tahadhari na kuonya, hebu kaa jifikirie mara mbili mara tatu kwamba unayepambana naye unapambana na Mungu moja kwa moja. Unayepambana naye unapambana na Mungu moja kwa moja. Ipo siku atakuvumilia, atakuchoka. Ndugu, mwenye haki mwacheni apite. Mwenye haki mwacheni na haki yake. Sisi tumesaidika sana na huyu mtu. Sisi ametusaidia sana huyu mtu. Ubaya wake ni nini? Dhambi yake ni nini? Kama miili yetu imeponywa, imeponywa kwa maneno yake. Tumesaidika sana, tumesaidika sana na huyu mtu. Mimi hapa kwa majina yangu naitwa Musa Julius. Nipo Kapunga, nipo Kapunga Mapogolo, Kapunga Mapogolo, niko hapa. Kama haya ninayoyaongea yatakuwa na hatari, yatakuwa sio haki, kwa nini nimeongea hivi? Kwa nini nimeongea hivi? Mimi niko hapa, niko hapa. Lakini mtu wa Mungu anayefanya haki mwacheni. Hatufundishi kuiba, hatufundishi kuvunja, hatufundishi kubomoa, hatufundishi kufanya tabia yoyote mbaya, ila anatufundisha utu, anatufundisha kutenda mema, anatufundisha kuacha dhambi na kuishi maisha yaliyotakiwa mwanadamu aishi. Maonyo yoyote anayoyaonya sisi tumejua yana faida kwetu, yana faida. Lakini wewe ambaye hujaona faida yake, hebu muache, yaache. Kama hayakuhusu achana naye, endelea na mengine yanayokuhusu. Lakini mwenye haki mwacheni aihubiri haki ya Mungu. Mwenye haki mwacheni aihubiri haki ya Mungu. Kwa jina la Yesu, mwenye haki mwacheni aihubiri haki ya Mungu. Ndugu zetu, sisi kuabudu kwetu ndo maisha. Bila ibada hatuwezi, bila ibada hakuna tunachokiweza. Kufika hapa tulipofika ni ibada peke yake. Kufika hapa tulipofika ni ibada pekee ndizo zilizotufanya tufike hapa tulipofika. Kwa sababu kama ni kwenye makanisa mengine huko tulienda, tulisali, tulisali, tukasali, na kwenye uzee tulipita, na kwenye vyeo vyeo tulipita, lakini tuliona umejaa unafiki mtupu. Tuliona umejaa unafiki mtupu. Hivyo mtu wa Mungu, wenye mamlaka, serikali, tunawaomba chukueni vingine vyote, lakini tuachieni ibada. Tuachieni ibada. Fanyeni kingine chochote mnachokijua, lakini tuacheni tuabudu. Kuabudu kwetu ndo maisha. Kuabudu kwetu ndo uhai. Kuabudu kwetu ndo uzima. Kuabudu kwetu ndo kunakotufanya tuendelee kuwa hivi. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Amen.